This is special for you.
Bwana, we back as a special for you TV, na kubwa zaidi hapa ambayo tunaipigia story ni kuhusiana na Diamond Platnumz amepropose kwa mtangazaji wa TV kutokea nchini Ghana anayejulikana kwa jina la Peace Hyde. Ni kitu ambacho watu wengi wamepata shock, yani ni kama mshtuko fulani vya amazing sana kuona Diamond Platnumz, how comes Diamond Platnumz ana propose kwa mtu ambaye hatujamjua, yani hatumjui, si lazima umjue, lakini all in all mi nataka tuzungumze, alafu nitakupa majibu ya hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwake Diamond Platnumz kupropose kwa mwanadada huyu anayejulikana kwa jina la Peace Hyde ambaye ni mtangazaji wa television katika kituo kimoja huko nchini Ghana, ambapo hao wote wapo, ukumbuke, kwenye kipindi cha YRF, yani Young Rich and Famous. Yes, hao wote wako humu ndani. Sasa kubwa zaidi mimi naweza kusema kwamba tuliweza kuona Diamond Platnumz akiyafanya mambo mengi sana kwa wanawake wengi, as in tumeweza kuona kwa Zari, tukaona kwa Hamisa Mobetto, tukaona kwa Tanasha Donna Oketch, tumeona kwa Zuchu. Je, ni kweli Diamond Platnumz ameamua kumwacha Zuchu kwa 1 minute 1 second, yani kutoka Dar es Salaam kwenda South Africa, Johannesburg, na kuamua kuchukua mtu mwingine na ameondoka na Zuchu? Wewe unaona kweli ina make sense? Inaingia akilini kweli? Kwangu mimi naona ni kitu ambacho hakiwezekani na hakipo kabisa, kwa sababu tukumbuke kwamba wakati Diamond Platnumz wakishuti YRF, yani namaanisha kwamba Young Rich and Famous, ile second session, Diamond Platnumz aliweza kukiss na mwanadada anayejulikana kwa jina la Fantana, na baada ya kukiss na Diamond Platnumz akaweza kumsifia Fantana kwamba anajua kukiss, yeah, anajua not a kiss but she ate me also. You remember that words, ambapo Zuchu akakasirika akaenda kuvunja TV ya Diamond Platnumz, akavunja vitu vya thamani vya Diamond Platnumz, na management ikamwambia Zuchu, unatakiwa kulipa hizo vitu. Sasa story baada ya kukua kubwa kiasi hicho, tukaona tu imefifia ya Diamond Platnumz na Fantana, lakini tukagundua kwamba ni kweli walikuwa na shoot kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la Young Rich and Famous, na ili kuweza kutrend lazima drama zitokee hapa na pale, na mwisho wa siku tukaona kweli drama zikatokea. Hebu cheka kidogo mtu wangu, ama tupige makofi, tucheke. That is what happened. Now we see Diamond Platnumz ameweza kumfanyia Zuchu surprise, tukaona wameingia South Africa pale, na baada ya kuingia South Africa Diamond Platnumz akaweza kumfanyia surprise ya Zuchu kwa sababu Zuchu ilikuwa birthday yake kama 2 days ago also, and then Diamond Platnumz akaweza kufanya surprises na kuweza kumfanyia mambo ya trumpet pale, mtu akipiga trumpet nini, wakipanda huko juu, akamuonyesha maua maua na vitu, akampeleka dina, yani kwa kifupi, na mambo yakawa hivyo, story ikawa imekwisha hivyo. Lakini all in all, kumbe haikuwa kwamba wamekwenda tu kwa surprise ya dina na nini na vitu nyingine ya birthday. Hapana, ilikuwa bado wanashuti Young Rich and Famous. Yani na Zuchu sasa ameingia kwenye kipindi hicho kwa sababu Zuchu tayari ana date Diamond Platnumz. Alafu wakaonekana sasa Zari ambaye ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz ama baby mama tunaweza kusema wa Diamond Platnumz, na tukamwona Diamond Platnumz pia akiwa hapo, wakakutana na mpenzi wa Zari, lakini Zuchu na Diamond Platnumz wakawa wote pamoja, watu wanne hapo wakienjoy hapa na pale, ingawa niliona jicho la Zari likifanya likiangalia kwa upande upande. Yes, I saw that anyway, but kama nimekosea, kama niko wrong, basi wacha nijislap. Yes, but si kujislap kwa ubaya, ni kuonyesha kwamba kile nilichokisema kina ukweli ndani yake, kwa sababu nimeongea ukweli na ndio maana nimejichapa. Kwa nini nimesema huo ukweli? Anyway, all in all, baada ya Zuchu kushuka pale South Africa na kufanya hivyo na hivyo, eti nao tunaona Diamond Platnumz ana propose kwa msichana anayejulikana kwa jina la Peace Hyde, mtangazaji wa television ama kituo cha television cha nchini Ghana. Is that true, man? Wewe, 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 uongo, uongo, huo ni uongo. But all in all, let us believe that kwamba kipindi wanachotaka kishutiwe kiwe Kina hype fulani hivi, au sio, kitrend fulani hivi hivi, so wakamchukua huyo Hyde ama Peace wakamweka ndani. Sasa ili trend, Zuchu ameshafika South Africa na yuko pale, atafanyeje ili shooting iweze kuwa kali, iweze kwenda sawa? So lazima kuwe na drama fulani fulani hivi. Now we see here, as you see this video, unatazama unamuona Peace Hyde akiwa anavalishwa pete. Diamond Platnumz kweli ni chaguo lake lile. All in all, tumeweza kuona Diamond Platnumz ana propose kwa mwanadada huyo anayejulikana kwa jina la Peace Hyde, lakini nikwambie tu that is a fake clip, yani wameshuti tu kuonyesha tayari mwanadada huyo yuko na mtu wake na Diamond Platnumz yuko na mtu wake, but ilikuwa tu ni hivyo. Be simple, be social.